Magix Enga on the beat.
Welcome back to our second episode, the Heart and Art Show. This is your boy DJ Sham 254. Siku ya leo tuko mtaa inaitwa Kabuko. Tutakuwa tukiangalia apart from usanii, kuna kitu kingine wasanii wanafanyanga huku mtaani. So roll with me and let's see how it goes, manze.
I'm DJ Young. Mi nilikuwa DJ for a while. I am still a DJ till right now. Nimefanya kazi Limuru, nimefanya Kitengela kidogo, nimefanya Thika, nimefanya hapa Kabuko, hapa mtaa Santana. And leo tunaangalia usanii. Leo tunaongelea what I'm doing at home, wakati niko nyumbani nimepolea, nini nafanyanga, and that is what we talk about. While hapa nyumbani na dealing na landscaping, maua, floriculture, you can call it whatever you want to call it. Hiyo ndo kazi nafanyanga hapa nyumbani na nitawaonyesha kidogo. Hii sasa, hii ndo incubator yangu. Hapa ndo project yangu yote huanzia. So basically what I do here, kila kitu hapa napandanga ikiwa cuttings. Kila kitu inakuanga ni cuttings. Lazima kwanza utumie kama ni red soil, lazima ikuwe na red soil. Hiyo ndo sasa unakata cuttings, ukikata cuttings unakuja unachomelea hapo. And lazima umake sure hii mchanga yake haina fertilizer. So lazima ikuwe ni pure, haijaipatana na fertilizer, haijaipatana na mbolea, haijaipatana na anything. So sasa ndo maua yako inaweza kugerminate poa, ndo itoe rooting. After rooting sasa ndo tunatoanga nje. Ndo maana nimesema tuanzie hapa, juu hapa ndo project yangu yote huanzia. So basically kila kitu yenye iko hapa haina mizizi for now. Kila kitu yenye iko hapa haina mizizi, hii haina mizizi apart from hizi maua kubwa kubwa hizi za indoors. So hizi ndizo tunaitanga indoors, hizo huanga unapandia unaweka kwa nyumba, and the rest hizo zingine zote ni maua za outdoors. Sasa hizo ndizo huanga tunapanda na mchanga huko nje, tunapanda na mbolea pia, tunaweka kwa container kubwa after imetoka hapo. Hapa home sina maua zote zenye naweza pata hizi cuttings. So basically what I do, hizi zingine mi hubuy. Huanga natafuta place nimepanda hizi maua, kama ni place nilikuwa nimeenda landscaping nikazipanda, so mi huendea mbegu huko. What I mean by mbegu namaanisha hizi cuttings, because hizi zote nimekata zikiwa cuttings. Unaona kama hii venye ziko tu, hii ni cuttings. Sasa hii ni kamtu kamoja tunaitanga ornamental. Kana kuanga ni kama cypress lakini si cypress, ni ornamental ya kubeautify mahali kama ni front, ndio hiyo sasa. Then kuna kitu kama hii tunaitanga Allamanda. Hii ni Allamanda ikiwa inatoanga maua ya yellow, maua blooming ya yellow, lembo. So hizi plants zote mi hukata cuttings, lakini lazima nitafute. Mi hutembea. So Nairobi sana sana ndo uende hizi cuttings zangu. Ama zingine nazipata tu hapa mtaani. Nitakuonesha tu hapo nje saa hii. Plants ni zenye mi hudeal nazo. Some kind of plants zenye najua zipatikani hapa, ni ngumu sana kupatikana around. So kama hii plant yenye nimehold hapa, hii plant inapandanga na compost peke yake. Hiyo compost ndo huipea chakula yake, kama venye wewe ukula ugali ama venye wewe ukula githeri ndo uko mkubwa. So hii hupanda na compost na hutoa maua rembo sana. Hiyo ni part of one flower yenye huanga na deal nayo. Hapa niko na ingine pia, same plant, ni same plant lakini sasa inatoanga maua different. Maua inavutia yenyewe, unaona ni cream white, maua rembo sana. Na pia hapa nyuma yangu naona niko na variety kubwa ya maua pia. Variety zenye mi hudeal nazo ni variety najua huwezi pata mahali hivi hivi. So wewe ukipata kind of plants unique unakuja unanipata hapa na nitakuonyesha variety zenye niko nazo hadi za hizi miti zenye watu wanasemanga ni cypress lakini si cypress, ni maua zinaitwa ornamental. Zingine tunaitanga Ulea, zimetoka kule South Africa. So nitakuonyesha tu hizo variety pole pole. So hizi ndizo plants zenye nimekwambia, zingine kutoka South Africa, sana sana hupatikana South Africa, tunazitanga ornamentals. So niko na variety kadhaa hapa, nitakupeleka mdogo mdogo, nikupeleke na lia nikuonyeshe venye hizi vitu humea, lakini zi hutake pole pole. Kama hii yenye nimeshika hapa, hii yenye nimeshika hapa. So hii ni kitu humea mdogo mdogo, hainanga haraka. Ni kitu unaweza peleka kwa balcony, unaweza weka kwa balcony as long as kuna jua enough.
Juu hii rangi yake hutengenezwa na jua. Hii rangi yenye unaona inatokea hapa juu kama yellow hivi orange, yeye yenyewe hutengenezwa na jua. So hii ni mti ya kwanza yenye unaweza panda kama ornamental ama tunazitanga thuya in other words hapa Kenya. So hiyo ni ya kwanza. Na kupeleka na ingine hapa hivi, hii tunaitanga Italian yellow, hii julikani sana, lakini kuna ile yenye inaitangwa Italian Cypress, hiyo ni ya green. Yenyewe umekaa cypress na urefuka kidogo, urefuka kama urefu wa kitu 10 meters hivi ama hata 20 meters inaweza refuka, lakini sana sana inapendwa hii urembo wake. Urembo ndo tunapenda sana hii rangi yenye tunapata hapa, hii rangi ya yellow. So hii tunaitanga Italian, lakini kuna ya green pia, lakini watu wanapenda hii sana sana. Kuna ingine hapa, so hii inafanana sana sana na yenye nilikuwa nimekuonesha ya kwanza, ile ornamental ya kwanza, lakini sasa basically hii irefuka kidogo na inakuwa pana, so ni kama wanga ina hang kuhang. Hiyo ndio design yake na hiyo ndio urembo wenye upatikana. Although sina kubwa hapa, so siwezi kukuonesha ikiwa kubwa, lakini utatosheka tu na hii yenye nimekuonesha tu hapa. Aka tunakaitanga compressor, aka uanga kashevi na mtu ukishevu na haribu. Urembo wake ni hii yellow yenye inapatikana hapa, kanaitangwa gold crest ama kanaitwa compressor. Hiyo ni jina yenye inajulikana sana sana hapa Kenya. So basically hizi ni type za ornamentals zenye niko nazo. Unaweza panda tu kwa pavement along the way, lakini place kuna sunlight. Nimekuja na plant ingine mgeni hapa. Hizi ni aina za cactus za zenye nakupeleka na link sahi. Hizi ni aina za cactus zenye mimi hupanda kwa mahoteli hivi, ama place mtu anataka place kuna rock garden. Sana sana place kuna rock garden hupanda maua kama hizi, although ni cactus, lakini cactus hizi zenye unaweza tu enda huku Mai Mahiu ama uende place nyingine kuna joto uzipate. Hizi ni cactus unique. Cactus zimetengenezwa, zimeundwa na utaalamu. Na hizi sasa, hii ni ya kwanza hapa. Hii cactus uko mrefu kidogo, lakini pia uko very fine na place unaweza panda ikuwe mahali independent tu hapo nje kwa mlango yako ama hata pia karibu na nyumba yako. So hii ni ya kwanza hii. Hii ni aina ya cactus pia. Pia kuna kama aka sana sana si upandia kwa pot, tunakaeka kwa balcony, kako sana na balcony, akasumbui na maji, akasumbui na whatever, ati unaweka mbolea ama unaweka fertilizer, hapana. Hii sana sana unakipandia na mchanga ya kutoka kule Ukambani iko sawa, unapanda kanakuja vizuri na kanaingia na rieng. Pia niko na kengine hapa. Hizi ni zenye tunekanga kama kwa office kama bonsai. Zenye maua zenye unekanga ziwanga zikulo kubwa, ati ni place unaweza tu enda uwekeleka kwa unique. Kako ni ka plants tu kako na design yake, ukikaekelea tu mahali kwa office ama kwa nyumba ama hata kwa kitchen. Akananga story nyingi. Ni aina pia ya cactus pia. Pia niko na mwingine hapa mbele yangu, ndo huyo. Huyu cactus ana urembo wake. Sana sana ukiangalia hapa juu yeye hutoa kama ni red. Hapa kwa top, hapa kwa kichwa yake yeye hutoa red. Ni cactus unique pia, unaweza pandia kwa pot, unaweza iweka indoors, iko ni indoors ama iko ni outdoor. Sana sana uweke hapo kwa front ya mlango yako, zi hukuwa poa sana. Final but not the least ni huyu mwenye nimepanda hapa chini. Huyu cactus anakuanga na uniqueness wake. Yeye hukuwa mkubwa around 10 meters, anaweza kuwa mkubwa na anakuanga mpana. So hizo ndizo aina za cactus zenye niko nazo kwa sahi, lakini niko na zingine nyingi, lakini hizo labda uzione baadaye, lakini si kwa sahi. So basically mimi nimekuonyesha kila kitu yenye mimi hufanya hapa, although hiyo ni little. Inaweza kuonyesha vitu mingi unaweza fanya, lakini sa for now hiyo ndo nakupeleka na link na then nikwambie hizi maua zetu si unakuanga na price tofauti. So the more maua inaenda ikiwa kubwa, the more inaongezea price yake. So basically hizi ndogo zinakuanga na price yake, na kulingana na type ya maua, kuna zingine expensive, kuna zingine zinataka utaalamu kubwa kuliko venye hizi zingine zinahitaji. So hizi maua zingine ziko na price yake, na zingine ziko na price iko juu, zingine ziko na price iko chini, in which siwezi kukwambia kwa kamera, in which nitakwambia baadaye, wewe ukijileta wewe mwenyewe utakuja kujua hapa hivi. Hii story na landscaping na manscaping na mambo ya maua pia inahusikana na usanii. A lot of my friends, mabishi wangu wengi wanakuanga ni wasanii. Kama mmoja leo nataka kuintroduce mmoja leo, at least alikuwa amekuja kunitembelea hapa hivi, najua mnamtambua, atakuja kujiintroduce, atawaambia venye tulipatana.
Hey, vipi bro? Oya, oya, oya.
Nikikushkush Mary Jane venye kina bomb bomb ndani ya brain, siwezi waka kwanza bila gang, na tukiwaka basi kende change, jicho nyanya na bado twazifunga, C420 na dili zimerunda, mi ndio pedi na uza hadi runda, zile konki mateke ni ya punda.
Woo, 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 oza oza oza, Pedi Warunda hasa pana maua na zipedi na DJ Young. We Kabuko ni kubaya by the way. Ukitaka tu maua bana hapo Sonko, ukiwa unataka tu maua hapo twadhao 10 huku hakuna chini chini ya nini. Unakaa mnacheza na DJ Young. Vijana tufanye kazi, unaona? Si lazima ati unaroga ati usifanye kazi. Ama kama una DJ ati usifanye kazi. Young ana scratch na bado ana scratch maua. So wewe ukiwa hapo home huko na talanta, cheza nayo. Kama umepata hustle, cheza nayo. Na tukam tubuy maua kwa Young.